Baada ya watu kadhaa waliokunywa pombe yenye sumu kuaga dunia eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ameagiza kuanzishwa kwa msako dhidi ya pombe haramu kote nchini. Akizungumza katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, Profesa Kindiki amesema serikali imechukulia hatua viongozi wa serikali katika eneo hilo na kuleta viongozi wapya watakaohudumia wananchi.
The first thing that we did as government was first of all to ask all security managers at the county level, sub-county level, and station level who were in office when this matter happened to step aside. And we have recalled all the officers from the County Commissioner of Kirinyaga, the County Police Commander, the County Criminal Investigations Officer, the County SIPU Commander, and all other heads of security of the county. They have all been recalled, and new officers have been posted and have reported already.
Waziri huyu ameagiza vitengo mbalimbali vya serikali kuanzisha operesheni hii haraka iwezekanavyo ili kukabiliana na swala hili.
To say that starting today, the government is going to declare a countrywide operation on all areas of our country where our people have been imprisoned by the consumption of dangerous drinks and alcoholic drinks. And that operation will begin immediately. I have directed all the county security and intelligence teams across the country to convene today.
Kindiki ameongeza kuwa serikali imeweka mikakati maalum kudhibiti ulanguzi wa pombe hii, akisema hili ni tukio linalofaa kusuluhishwa kwa dharura.
We've been struggling to come up with a program of making sure that we rid our country from this menace. But this event has made the matter of drugs and illicit alcohol even a more urgent matter than before. We had already assessed in the Ministry of Interior, and we had identified the sale and consumption of illicit and poisonous drinks and narcotic drugs as a security threat.
Sebastian Maria, Undugu TV.